Niko hapa na nimebahatika kukutana na ni mkandarasi ambao wao wanafanya dredging hapa kwenye bandari hii ya Tanga kwa ajili ya kuongeza kina, na ningependa nimuulize ndugu yangu swali juu ya kile hasa ambacho wanakifanya. Angetueleza tu kidogo kwa maana ya kile ambacho wanakifanya hapa ni nini hasa na wameanza lini hasa na wanatarajia kukamilisha lini hasa.
他问你，你们在唐嘎干什么？然后到你们的项目部是多长时间？这个应该要大家要知道一下。
我们在汤加主要是做这个疏浚、顺浚、浚 and 工期大概是一年，one years，and 为了这个汤加港口更好的发展，更快的这个发展，提高这个汤加还有坦桑人民的这个生活水平，还有生活效益。
是，对，对。Anasema wanajenga bandari ya Tanga, baada ya kukamilika itachochea maendeleo ya Tanga na Tanzania kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla. Kwa hiyo project itakuwa ni ya mwaka mmoja na watakuwa wanaongeza kina cha bandari kama mnavyoona meli inaendelea. Ndio.
Na labda kwa maana ya hichi ambacho wanakifanya hapa, wito wake kwa Watanzania juu ya haya maboresho makubwa ambayo yanafanyika, wito wake pia kwa wafanyabiashara ambao kwa maana yeye amekuwa akifanya hii sehemu nyingi zaidi, wito wake kwa wafanyabiashara juu hasa ya bandari ya Tanga.
他问你，你会告诉唐嘎的商务的人怎么样做这个完的时候，你会感觉怎么样？他们适合用那个港里，或者不适合？你有什么你会说？你会说关于这个？
哦，他说的我还没听清楚。
他问做完那个一年以后，你会说什么？为了，因为那个时候有很多船，有很多是商务的人，或者会从东西从中国要过来经过美国，所以那个港会有很多工作的到的时候，所以他说你有什么idea 或者会告诉他们。
嗯，我会告诉，多告诉中国的一些企业，多跟这个坦桑人民建立这个友好的合作关系，然后把一些中国的一些这个食品啊，还有一些这个材料啊，这个其他的东西运到坦冈，运到汤加，把汤加这个发展比较好的剑麻呀，跟这个其他的农作物也可以运到中国，然后相互提高这个经济效益。
对。对。Tanga. 对。中国。Anasema anajaribu kufanya, watakachojaribu kufanya ni bandari baada ya kufunguliwa, ina maana wafanyabiashara wengi watakuja Tanga, kutakuwa kuna export, kutakuwa kuna import na mizigo itakuwa inatoka nchi mbalimbali kuingia Tanga. Kama mnavyoona bandari ya Dar es Salaam, meli kubwa zinaingia na Tanga ndivyo itakavyokuwa kwa baadaye. Kwa hiyo wafanyabiashara wazidi kuwa na coordination na serikali na nini, wafate sheria zote na kila kitu. Ndio.
Vipi kwa maana ya ule muda ambao wametumia kutengeneza ni muda mchache zaidi au labda wanatarajia kukamilisha baada ya muda mfupi zaidi?
他问你们一年的时候，你说一年，现在还有多长时间做完那个项目？项目部？
大概7到8个月，7 or 8 months。
8 months to 7 months.
Kwa miezi 8 mpaka miezi 6,
8 mpaka 7 itakuwa imeisha.
na hii inakuwa ni muda mfupi zaidi kulinganisha na mkataba au
他会关合同，这个是很长时间或者是
合同工期是一年，然后我们尽量尽早的把这个工程交出去，尽早的，然后让这个港口很快的去运营，然后提高它的汤加港的这个经济效益。
Mkataba ni wa mwaka mmoja, lakini wao watafanya kwa haraka wamalize kwa hiyo miezi 6 au 8 kama walivyosema, kama kutakuwa hamna shida yoyote, ili bandari wao kazi ianze kuingiza meli mara moja ili mambo yaende vizuri.
Kumekuwa kuna ushirikiano kati ya wakandarasi wanaotoka nje pamoja na Watanzania. Vipi kwa upande wenu, kuna mkandarasi ambaye mnashirikiana naye kutoka hapa Tanzania na labda mnashare ujuzi ili kuhakikisha kwamba punde mtakapotoka wale wanabaki na ujuzi ambao wanaweza wakaendeleza baadhi ya maboresho madogo madogo ambayo yangeweza yakafanyika labda?
他问你，你没有别的坦桑尼亚的跟你们的公司一样的，我在你那个时候你们走了的时候，他们会继续做这样子的。如果有拖轮有什么的，他们会自己那跟你们一样的，有这样子的公司吗？
啊，中国公司吗？还是坦桑公司？
不是坦桑尼亚公司，对对，当地的公司。
哦，坦桑尼亚现在没有，现在没有这样的疏浚的公司。不过后期我们可以跟坦桑尼亚政府可以搞一些合作嘛，可以帮助当地的一些企业，做这个疏浚的这一块。
数据啊，anasema kwa sasa hivi hamna kampuni ya Tanzania ambayo ina uwezo wa kufanya kazi za dredging, ila kwa baada ya wao kumaliza wanaweza wakaangalia namna gani ya kuziwezesha na kampuni za Tanzania nazo ziweze kufanya kazi kama hii. Ndio.
Na atakaporudi nyumbani, labda ni nini hasa ambacho atapelekea Tanzania wa ndugu zake kule, labda wa China, nani kuhusiana message tu kuhusiana na Tanzania.
Kuhusiana na Tanzania, 他问的回来的时候，中国的时候，坦桑尼亚的人们他们怎么样？
然后坦桑尼亚的人很好，很友好，然后比较能吃苦，比较能干，很非常努力的工作。我很喜欢坦桑尼亚人民啊。
Anasema anapenda Watanzania. Kwanza Watanzania ni wachapakazi na alafu pia ni marafiki wazuri. Anawapenda Watanzania.
Ndugu yangu Mchina anasema kwamba yeye anapenda Watanzania. Tumepiga safari ndefu sana pamoja mpaka tumekuja hapa, lakini hajaniambia hata jina lake. Anaitwa nani?
你的名字？
Jackie Chan。
Cheng Kin Cheng anaitwa. Sasa kwenye kuliandika ndugu zangu ndio tutanini. Yote hii unaipata hapa kwenye TPL. Bana, asante sana ndugu yangu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Steven Kimaro.
Bana, asante sana Kimaro. Bana, Sheng Cheng.
Okay, thank you.
Thank you so much. Na tumeshafika hapa mtazamaji wangu, sasa hebu tupate kidogo namna ambavyo hii shughuli inafanyika ya dredging. Tuungane na meneja wa bandari hii ya Tanga atueleze, lakini pia
Hapa tupo katika meli ya Tongli. Hii inaitwa dredger vessel kwa kizungu. Yaani ni meli imetengenezwa mahususi kwa shughuli za kuchimba katika bahari. Kama mnavyoiona, mmezoea kupanda kwenye meli tofauti tofauti, lakini najua mlivyokuja hapa mmeshangaa kidogo, ina mandhari tofauti tofauti. Kwa hiyo karibuni, na hapa tunaye captain wa meli, nahodha wa meli. Yeye atatusaidia kutupatia maelezo ya shughuli zinazoendelea, kwa sababu Kiingereza chake sio kizuri na sisi pia Kichina chetu sio kizuri. Kwa hiyo huyu bwana ambaye anajua Kichina na Kiswahili atatusaidia kuelezea. Kwa hiyo atatoa maelezo kwa Kichina, tutapata kwa Kiswahili kwa kupitia mkalimani wetu. Mwambie.
我们这边就是把那个稀的或者水分就排掉，泥就留下来，留在仓里面。然后我们仓里面装的差不多了，达到一定要求了，我们就去抛泥，去抛泥。
Anasema hapa wakati wanachimba ndipo sehemu ambako udongo na maji vinatengana ili kuacha udongo kwenda kumwaga katika eneo la dumping area, eneo la kumwaga uchafu. Kwa hiyo hapa wanapunguza udongo ili kwamba meli ipungue uzito, waendelee na kazi mpaka ufike huo muda wa kwenda kumwaga matakataka. Kwa hiyo hapa ndio eneo la kutenganisha udongo na maji.
Unamaanisha
Ndio.
pale yani. Katika hiyo point.
Ndio hapo chini hapo ndio.
Mnaweza mkaona pale. Sababu kule wanavochimba wanakata udongo na maji, vyote vinakuwa vinanyonywa kuingia kwenye zile pipe ambazo wataenda kuwaelezea. Sasa kwa sababu sisi tunataka kuondoa udongo, wanayachuja. Udongo unaendelea kubaki humu ndani, maji yanatolewa yanarudi nje. Alafu huo udongo ndo wanaenda kuweka katika eneo la kutupia huo udongo. Ehe.
Ndio.
Una maelezo mengine yote?
有别的可以告诉我们一下，如果有别的什么可以告诉我。
就差不多了。我们的工作原理就是这样的，就是说，就是说挖的根据时间周期，然后仓里面的泥的高度，然后我们到一定达到要求了，我们就出去。
Mwambie aangalie kamera.
总的来说是把泥带走，带到抛堆去抛。
Kwa siku wanasema kwa siku wanakuwa wana uwezo wa kufanya hivi na kwenda kumwaga mara 4 mpaka mara 3 kwa siku. Kwa hiyo wanakuwa wanazunguka ili eneo la basin na channel ya bandari wakiwa wanachimba, yani wakiwa wanazunguka wanachimba mpaka udongo ukishakuwa umejaa ndo wanaenda eneo la kumwaga nje huko wanapoita dumping area. Ndio.
Sawa, mimi nafikiri sasa kwa hapa itoshe, tuende tukaangalie maeneo mengine na maelezo tutaendelea kupewa.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.